Kwa hivyo ni moja katika tekniki ambayo tunaitumia katika malezi au katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakwenda katika mstari ni kuwashajiisha katika mambo ya kheri na kuwasifu kwa kila kitu kizuri ambacho wamekifanya. Na saa nyingine inaweza kuwa mtoto kakifanya kitu kidogo tu, lakini unamsifu sana. Sababu gani? Kwa sababu unataka ni lengo na the main target ni kwamba unataka achieve zaidi na zaidi na zaidi. Watahdhidu alawladi ala alkhairi wa daf'ihim ilayhi wa tashji'ihim ala fi'lihi wa hathihim ala aliqdami alayhi kullu dhalika lahu adhimu alathari. Sheikh anasema ile kumsifu mtoto anapofanya kitu kidogo tu kizuri na kumshajiisha zaidi na kumpa vitu ambavyo vitamfanya au kumweka katika angle au katika kipengele ambacho kitamfanya afanye zaidi. Hichi ni kitu ambacho kina athari kubwa kwa watoto. Yaani mtoto akija akiandika kitu hivyo, akiandika sentence tatu au akatunga sentence au akafanya math au akafanya chochote, basi ukimsifu, ukionekana kwamba wewe kama vile uko so excited kufanya kitu kama kile, anakuambia leo baba, nimerudi kumecheza mpira leo, nimefunga goli moja, au mama leo nimefanya hivi, tizama basi ukiwa wewe uko mashaallah, wow, that's incredible, that's amazing. Vitu kama hivi vinakuwa vina nini, vina athari kubwa sana kwa mtoto. Leo bwana nimesoma dad, leo bwana ile sura yangu kuhifadhi, leo kwanza nimeanza juzu amma, lakini nimehifadhi sura mbili tu tatu, mashaallah. Kwa hivyo sisi saa nyingine tunazo zile uslubu wa kwamba kwa nini wewe mpaka sasa hivi uko una miaka 10, una miaka 8 bado hujamaliza juzu ya amma wewe bado. Kwa hivyo hii tekniki ya kwamba tunakaripia tunakaripia au tunakosoa tunakosoa, of course kuna baadhi ya wakati lazima mtoto afahamu kwamba ikiwa age yake mtu ana miaka 18 15 ndo kwanza hajamaliza hata juzu ya amma, lazima utakumfahamisha kwamba sasa hivi kwa age yako inabidi ujikaze, lakini what technique, what language are we supposed to use? Na hapa ndipo tunakosea wengi kati yetu sisi, kwa sababu lengo linakuwa ni zuri, tunataka mtoto aperform vizuri, lakini uslub, ile technique au ile njia saa nyingine inakuwa tunajisahau. Kwa hivyo tujitahidini katika hili. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ambaye anapewa, anayeshajiishwa, anayesifiwa, anayehimizwa katika kheri, mambo haya yanakuwa na al-athar wa kabiru naf'i fi salahi al-awladi. Haya yanakuwa na manufaa mengi na inakuwa inampelekea wale watoto au ule mtoto afanye nini, aongoke very easily, wa uluwihim, vile katika kuwatukuza Unafahamu, yeye mwenyewe anajiona kumbe my mom value me, kumbe my dad anaona kumbe mimi muhimu hapa nyumbani. Kwa hivyo hii ni katika tekniki moja. Sawaan kana hadha at-tahrid bikalimat at-tashji' wa ibarat ath-thana, ima kwa kutumia maneno au ibara tu za kumsifu kama tulivyozungumza, au bil atiyat wal hibat, au bil atiyat, au kumpa zawadi au kumwambia bwana, kuanzia leo wewe bwana utakuwa in charge wa kitu fulani hapa, mimi nikija nyumbani wewe in charge. Mtoto katika the child psychology anaona kwamba si kwamba ndo umemtukuza, la, umempa yeye kumfanya kuwa in charge. Hichi ni kitu ambacho kinamwathiri yeye, kwamba katika psychology yake anaona sasa itabidi nifanye zaidi na zaidi na zaidi kuwafanya wazee wazidi kukipenda hichi ninachokifanya. Kwa hivyo zawadi hizi, gifts hizi zawadi, na kama tulivyozungumza kama katika suratu Yusuf vile vile kwamba tusifanye upendeleo Mtu akirudi akitoa zawadi basi awape wote zawadi, asifanye upendeleo, yani wale watoto wasije wakaona kwamba kuna baba hapa anampendelea fulani kuliko sisi au anamfadhilisha fulani kuliko sisi. Lakini of course unaweza ukaweka system kwamba anayefanya vizuri zaidi basi atakuwa ni mwanzo kupewa zawadi au kupewa kitu fulani, au biqadhfi athiqati fi nafsi alibni au bighairi dhalika mimma yakunu sababan fi daf'i ila alkhairi walhathi alayhi. Au sasa hichi ni kitu ambacho kinapelekea nini? Athiqa, yani kinaleta confidence kwa mtoto na inakuwa hii ni sababu ya kufanya nini? Kumfanya yeye mwenyewe aweze kujihimiza katika mambo ya kheri. Hii ni tekniki ambayo kwa hakika tunatakiwa tu tujifunze haya mambo. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya, tutajifunza hapa. Waqad sadarat fi dhalika jumla min almaqulat at-tayyiba min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ashabihi kadhalik. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa documented, amenukuliwa kwamba na yeye ameyafanya, amewasifu wingi na ametumia tekniki hii na masahaba zake vile vile lighilmani, kwa vijana, watoto wadogo, vijana walifanya vitu mbele ya Mtume sallam, Mtume akawasifu kwa kuwapa moyo na kuwashajiisha. Fima baada a'immati alhuda yuktada bihim bihadihim wa yuktada bisairihim min dhalika mimma yali. Na vile vile maimamu Ambao baadaye wakaja wakawa viongozi wakubwa ambao baadaye wakaja kunini, wakawa wanafuatwa, wanaigwa. Kwa mfano sallallahu alaihi wasallam, Mtume thanau rasuli sallallahu alaihi wasallam ala ibn Mas'ud, sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsifu Ibn Mas'ud ambaye ni ndo sahabiyun jalil katika unapozungumza masahaba ambao walikuwa ni maulama, ma scholars, Ibn Abbas, Ibn Mas'ud ilikuwa ni one of them. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu ilhali alikuwa alipokuwa ni mdogo sana, Akamwambia innaka ghulamun muallam, mashallah, wewe ni mtoto ambaye bwana umefunzwa, umefunzika, wewe unafaa kuongoza, wewe umefunzika kabisa. Yani Mtume sallam alimwambia wakati yuko mdogo, na ile ilikuwa nini? Ilikuwa ni sentence ya kumpa tashjii ya Sayyidina Ibn Mas'ud, na yeye mashallah akaichukua ile kama ni kiongozi, na kama tunaofahamu, na akawa ni faqihi mkubwa, na akawa ni dogo mtu ambaye ame narrate a lot of hadith na mambo mengine. Kwa hivyo tunazungumza haya mambo ambayo yanafaa katika Uislamu ili tuhakikishe kwamba watoto wetu na nyumba zetu alhamdulillah watu wanakwenda katika mstari, kwa sababu hii itakuwa haipendezi kwamba mtu yeye anakuwa yeye yupo katika istikama, lakini watoto tuna struggle kama tulivyozungumza. Kwa hivyo haya ni katika miongoni mwa technique nyingine hapa. Wa min dhalika du'a rasul sallallahu alaihi wasallam ibn Abbas an yazidahu Allahu ilman wa fahma. Ibn Abbas alikuwa mdogo vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia tekniki hii kwa kumwombea dua Mwenyezi Mungu ampanulie zaidi ufahamu wake na amzidishie. Akhraj al-Imam al-Bukhari min hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala ضمني النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره وقال. Ibn Abbas, Bukhari katika hadith anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana kumkamata Ibn Abbas na kumweka kifuani.